Niweke sawa. Siku zote unaweza ukawa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu pasi kuwa mwongo. Sema kweli, watu waache dhambi, hubiri injili ya kweli. Haijalishi watu wanatoa sadaka, haijalishi watu wanatoa sadaka mamilioni ya pesa. Hata kama anatoa mamilioni ya pesa ni matajiri. Hubiri injili ya kweli, watake wasitake, shauri yao. Injili ya kweli ndiyo ambayo itakayowaweka huru. Kemea dhambi, wahubirie watu waweze kufanya kazi, wahubirie watu pia nao wasitege, wao kama wao waweze kufanya kazi ili waweze kupata pesa. Moja, mbili, tatu. Wahubirie watu waache uvivu, wahubirie watu wawe na muda wa maombi, wa kufanya maombi, wawe na muda wa kusoma neno la Mungu, waache dhambi, waache ulevi, uzinzi, uongo, umbea na dhambi mbalimbali. Waache, tutakujua wewe ni mtumishi wa kweli. Wahubirie watu wajazwe Roho Mtakatifu, wanene kwa lugha. Wahubirie watu wamjue Mungu, wahubirie watu waokoke katika kanisa, wampokee Yesu. Hiyo ndio injili ambayo ya kweli Mungu anaita. Usiwe mtu wa kuhubiri tu mafanikio, magari, majumba, sijui mambo ya imani hizi, sijui keki, sijui vitu gani nini na nini. Hapana. Wahubirie watu waujue ufalme wa mbinguni, wamjue Yesu. Amen. Inakuwa kama